Ambao ni mwaka wa kicheko.
Huu ndio
Unakuja kutushirikisha kucheka tayari.
kucheka tayari, nimeshacheka kwa jina la Yesu. Amen.
Tucheke kwanza, tucheke kwanza. Karibu sana.
Asante mchungaji.
Bwana ametenda.
Yeah. Amen. Ni wapendwa kanisa, naomba nishuhudie jambo ambalo Bwana Yesu amenitendea kwa mwaka 2022. Ni kweli mwaka 2021 mwishoni, ile wiki ya mwisho, mchungaji Dike alikuwa mahali hapa, alikuwa anaendesha maombi ya asubuhi. Nadhani kama sijakosea ni siku ya Jumanne na Jumatano Alhamisi, alikuwa anaelezea swala la kujiandaa, maandalio kabla ya mwaka 2022. Na alieleza kwamba kila mmoja akajiandae kwa ajili ya mwaka 2022. Nilipokea nikawa najitahidi sana kufanya maandalio kwa ajili ya mwaka 2022, yale mambo ambayo moyo wangu ulikusudia kwa Bwana ili Bwana akadhihirishe mwaka 2022. Lakini kwa bahati mbaya siku hizo tatu nikajikuta na vikwazo, nilishindwa kujiandaa. Ilipofika siku ya Ijumaa yenyewe hiyo jioni ambayo ndio tunaingia kwenye mkesha, nilikusanya vitu mbalimbali. Naamini kanisa tuliokuwepo mwaka mpya ule usiku tuliona mfuko wa rangi ya zambarau fulani hivi, ule niliokuja nao ule ni wa kwangu.
Ule uliokuja nao wewe.
Ule mfuko ulikuwa umeweka vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa nasema na Bwana Yesu kupitia madhabahu ya Sinagogi la Kristo, kabla sijajua kwamba ufunuo mwaka 2022 ni mwaka wa kicheko. Bwana Yesu asifiwe.
Na
Basi kati ya mambo ambayo Bwana Yesu aliyoyadhihirisha ni kwamba katika ule mfuko nilikuwa nimeweka chakula cha kuku.
chakula cha kuku.
Chakula cha kuku kisambu, yani kiasi kidogo, mchanganyiko wakati kuku wakubwa na wadogo.
Wewe ni mfugaji.
Mimi ni mfugaji mchungaji.
Tuendelee.
Nikawa nasema na Bwana kupitia hicho chakula, kwa maana ya kuku, kuondoa kila utasa, mauti na hasara. Ndicho nilikuwa nimesema na Bwana.
Na
Baada ya hapo ile ibada ikaendeshwa ule usiku ule, tukakamilisha asubuhi yake, kwa maana Jumamosi tarehe 1. Sikujua ilitokea nini, kwa sababu baada ya kutoka mahali hapa nitegemea asubuhi nichukue kile chakula cha kuku wakubwa na wadogo nichanganye niwape ili wale kile chakula. Kwa bahati mbaya Jumamosi hiyo nikakiweka kile chakula na mfuko wangu pale ndani nikausahau. Jumamosi ikapita na uona na ushangaa, Jumapili ikapita na uona na ushangaa, Jumatatu nikauona na upita hapa hapo nashangaa mfuko ni wa nini.
vita imeanza.
Jumanne ikashinda mpaka jioni. Sasa bahati nzuri, atukuzwe Mungu wetu, mfalme wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Jumatano ni siku ambayo nilikuwa nasafiri kuelekea Moshi. Usiku ndio nikaja kwa majira ya saa 1 nikakumbuka, nina mambo nimesema na Bwana ambayo yapo kwenye huu mfuko, sababu kulikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi. Nilichukua kile chakula cha kuku na vitu vingine nikapeleka sehemu zake, na chakula nikachanganya mifuko yote tofauti tofauti, kwa maana ya kuku wakubwa na kuku wadogo. Nikakiri kicheko kwa habari ya wale kuku, nikakiri ongezeko kama nilivyosema. Atukuzwe Mungu. Jumatano sikuwepo, nikawa nimesafiri. Maajabu yalitokeza siku ya Alhamisi niliporudi asubuhi. Utagaji wa kuku uliongezeka kwa sababu kwa kipindi chote hicho hapa katikati, kwa sababu labda ile na nisi whatever, kuku nilikuwa nakusanya tray 16 kama nilivyosema kwenye ushuhuda wiki iliyopita.
Na
Siku hiyo moja nilikusanya tray 19 na nusu. Yaani
wow, hujampa Yesu makofi tu.
amen.
Hujampa Yesu makofi tu.
Bwana Yesu.
Kutoka 16 mpaka 19 na nusu.
Yesu.
Ongezeko ni trei 3 na nusu.
3 na mayai ilikuwa ni mayai 110. Maana yake kuliongezeka mayai 110. Yakawa tray 3 na mayai 20, mayai 10 ndio yalikuwa mayai ongezeko hilo kwa ndani ya siku moja.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, naomba niseme mahali hapo. Kwa wafugaji wa kuku wa mayai si rahisi kupatikana ongezeko hilo, kwa hata kama kuku alitoka kwenye maradhi, ongezeko linakuwepo kidogo kidogo, haliwezi kutokea kwa mara moja kwa kiwango hicho.
Kidogo kidogo. Kwa kiwango hicho.
Yeah. Sasa ni kweli kama mwanadamu nikawa najiuliza, nimshirikisha mke wangu hii ni nini? Je, kuna ubadilifu katika ukusanyaji wa mayai?
Wa mayai.
Kwa sababu ni jambo ambalo kikawaida haliwezi kupata ongezeko kubwa ndani ya siku moja Kwa kuku wale wachache upate ongezeko la mayai trei 3.5, sio jambo jepesi kiwango hicho kwa si wafugaji. Ungepata ongezeko la trei moja ni jambo linalowezekana, lakini trei 3.5 maana yake siku za nyuma kuna ubadilifu unaofanyika.
Ukawaza nini?
Niliwaza kwamba hapana, hapa kuna jambo linafanyika na vijana wangu, nina wakazi na haja ya kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi na kuwashughulikia ipasavyo.
Na vijana wako wa kazi.
Kama kuna ubadilifu, maana yake wanatakiwa kuwajibika.
Na kwa nini uliwaza hivyo ikiwa kila siku wanakusanya wao?
Ni sawa, yani ile ongezeko lilinitisha kwa sababu sawa mchungaji, lakini yani katika hali ya kawaida, kwa sababu nilimsisitiza Bwana kusanya vizuri, kuwa makini.
Sasa si wamekusanya wao tena?
Sasa nilipoona ile ongezeko nikasema hapana, hapana, haiwezekani.
Au ukaona labda kuna geti nimefunga hapa.
Kuna jambo lilikuwa linafanyika hapa nyuma.
Twende.
Ndilo wazo nililotoka nalo. Sasa usiku hiyo ikapita, nikalala usiku. Kilichonifanya nijue ni Bwana na kile chakula nikapata maono, akaniambia unakumbuka yale maombi na ya chakula? Ndo nyundo ikagonga kichwa na kumbe sio badilifu, kwamba ni kicheko ambacho ndicho kilichodhihirika mahali pale.
Sio.
Pokea sauti kubwa na
Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana akamwambia Yusufu, Yusufu, acha tuliza munkari, usimfukuze Mariamu kwa siri, hajakusaliti. Hacha kufanya mambo hayo. Roho yule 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 aliyetenda kazi katika kipindi chote cha Yesu katika mwili, ndio akaenda kusema naye. Akasema, wewe achana na mambo ya mwili, usiangalie hao wafanyakazi, usiamini kufuli. Mimi nimeongeza mayai jana ili ucheke.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Yeah.
Ndio.
Kwa hilo kweli niseme mbele ya madhabahu ya Sinagogi la Kristo na washirika wenzetu ni kwamba Mungu amefunua mambo makubwa kupitia wachungaji wa madhabahu hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninasema hilo kwa ushahidi kwamba wakati wachungaji wanatoa maelekezo walisema tuingie mwaka mpya kwa maandalio. Yale uliokusudia, usiende kwa mwaka mpya kwa ghafla. Umekusudia Mungu atende nini? Ninachoshauri, tunapopokea maelekezo kutoka kwenye madhabahu, tuyapokee, tuyazingatie na tuyafanyie kazi, ili Mungu anayesema nao au Roho Mtakatifu anayesema na wachungaji yapate kibali ndani mwetu na yapate kudhihirika ndani mwetu. Ndio ombi langu kwa habari ya kanisa. Yeah.
Amen, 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 amen. Tupungiane namna hii. Wale wanaojua thamani ya ufalme wa Mungu, tupungiane namna hii. Punga, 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 punga makono yote mawili, punga, punga kwa ajili ya Kristo. Haleluya kwa Bwana. Naam, tunambariki Bwana Yesu anayezidi kujidhihirisha kwetu. Amina. Yesu anazidi kujidhihirisha.